Ni rasmi kwamba idadi ya wakazi bilioni 1 kote ulimwenguni wanaishi katika mazingira machafu na hali duni ya mitaa ya mabanda. Tatizo hili la ukosefu wa makao sasa limekuwa swala sugu zaidi katika kuimarisha malengo ya milenia. Wakati huu wa kuadhimisha siku ya makao duniani, jiji la Nairobi halijatajwa kamwe katika miji mingine kama Kigali, Rwanda na Luanda, Angola, ambazo zimeimarisha sura zao pamoja na kudhibiti nyongeza ya idadi ya watu na ile ya uwepo wa miundo misingi. Badala yake, jiji la Nairobi limeanza kuchukua mfano wa jiji lenye sifa ya uchafu na jina la vitongoji. Kukabiliana na tatizo hili, serikali sasa ina mswada katika meza ya mkuu wa sheria wenye madhumuni ya kuwa na mipango rasmi ya kuongeza nyumba kwa wakazi mijini.
It also poses several challenges that we cannot ignore. In fact, we need to urgently deal with these challenges if we have to sustain harmony in our cities.
Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia makao UN Habitat limedokeza kuwa kuongezeka kwa pengo kati ya matajiri na maskini kunachangia pakubwa katika utovu wa usalama na kusambaratika kwa uchumi.
Watu hatuna makao mazuri, hatuna manyumba ya kulala vizuri. Mahali ya kulala tunalalia na mvua inatunyeshea, watoto wanalala chini, hakuna mahali ya kulalia.
Wizara ya Nyumba sasa imeanza kuweka mipangilio kukabiliana na janga hili la ukosefu wa nyumba, ikiwemo ushirika baina yake na shirika la ujenzi wa nyumba nchini katika mradi wa kuongeza nyumba kwa miaka 3 ijayo. Kuongezeka kwa mitaa ya mabanda hasa hapa jijini Nairobi kutokana na idadi ya watu wanaotafuta ajira kwa undani kunaashiria changamoto inayokumba miji mikuu kote duniani, hasa katika azimio la kutekeleza au kutoa makao kwa takriban wenyeji milioni 100 ifikiapo mwaka 2020. Peter Moss, KTN Leo, Nairobi.